Naam, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level Tz. Leo ni time nyingine ndani ya Top Level Tz na imekuwa ni siku poa sana enda Top Level Tz kufunga safari kuja ofisini ambapo kwa kijana ambaye anafanya vitu vingi sana katika shughuli zake. Tuko ofisini kwa Rider, mtu ambaye ametengeneza magari mengi sana Tanzania na watu wakubwa sana ambao mastaa, watu ambao wanajihusisha kwenye nyadhifa mbalimbali Tanzania. Amewatengenezea magari yao na vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Tunaye Rider, vitu vingine ataweza kuvieleza mwenyewe ni vitu gani ambavyo huwa anavifanya. Rider, ni aje bro?
Poa poa,
Kama kawaida.
kama kawaida.
Imekuwa ni wakati mzuri sana sisi kama Top Level Tz kukutana na wewe. Kwanza tunashukuru kwa hii time yako. Rider, unapomzungumzia Rider ni mtu ambaye watu wanamjua kuwa ni mtu ambaye ana design magari na kufanya vitu vingi sana sana kwenye magari na issue nyingine. Rider, unaweza ukawaweka wazi wa Tanzania hapa, labda hizi issue ambazo unakuwa unazifanya wewe kama wewe ulizianza vipi na ilikuwaje mpaka kuweza kufanya hivi vitu?
Ya mwanzo nilianzia mbali, nilianzia kwenye kufunga saundi za magari. Ya nikatoka kufunga saundi za magari, nikaja kwenye ku upgrade magari na kupimp kwa ujumla. Ya na kupaka rangi.
Na hizi kazi za kupaka rangi na unaposema kupaka magari si ni vitu ambavyo vijana wengi sana huwa wanazifanya, lakini wewe unaonekana ni vijana ambaye umevifanya kama umefanya kwa nguvu zaidi na watu wengi sana kukuamini. Unaweza ukaweka watu hapa, labda kuna kitu gani ambacho ulitumia ili mradi kufanya kuwa na nguvu kubwa sana mpaka watu wakubwa maarufu sasa hivi wanakuwa kimbilio lao limekuwa ni kwako kutokana na vitu na magari yao vile ambavyo yakipata matatizo wanaita kwako au wengine kuja kufanya vitu vingine.
Hamna kitu chochote, kikubwa ni kufanya kazi vizuri. Mimi ninafanya kazi vizuri, ndio maana na kuwa nafanya kazi na watu mbalimbali. Yeah.
Na unaweza ukaweka Watanzania kuwa katika watu ambao ulishai kuwafanyia kazi. Mimi najua wachache, najua kuna gari za mastaa kama DiamondPlatnumz ni gari ambayo umeifanyia wewe, na gari ya mama Diamond umeifanyia wewe. Wewe kwa Tanzania ni watu gani wengine ambao ulishai kuwafanyia gari zao na madili nyingi sana ambazo sasa hivi zimekuja kutokana na hao watu kuwafanyia kazi zao? Waweke sana hapo Watanzania watu vizuri.
Yeah, watu wengi nafanya nao kazi, sio wasanii tu peke yake au watu maarufu. Nafanya kazi na viongozi pia na watu mbalimbali tu, mtu yote ambao atajisikia kufanya kazi akiona akipenda kazi yangu anaweza kufanya kazi na mimi.
Labda huwa inakuwaje kwenye gari zao, huwa unazitengeneza kama nini? Tumeona kama kuna gari nyingine ambazo nje pia nimeziangalia ile show ya mbele kama imebadilika fulani hivi. Inakuwaje mpaka unakuwa unatoa ile na unaweka hii? Kuna kitu gani ambacho unakitumia?
Ya hiyo ndo tunaita kwa upgrade penyewe. Ya tunaitoa gari kwenye muonekano huu tunaupeleka kwenye muonekano wa tofauti. Kwa hiyo tunakuwa tume upgrade kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Na hii ujuzi wa kubadilisha hivi vitu ulieleza mara ya kwanza, lakini watu wanataka kutambua huu ni ujuzi ambao wewe binafsi uliupatia wapi
Ujuzi nilisomea, nilienda kusomea baadhi ya vitu. Ya mpaka sasa hivi bado nasomea.
mpaka sasa bado unasomea?
Yeah.
Na gari ambazo zipo nje huwa unatumia matilio yale ambayo yanakuwa na unaagizia ama unakuwa ni matilio yako ambayo una nani mwenyewe?
Ya mara nyingi watu wengi wanapendaga kitu kizuri na matilio ambayo natumia mimi ya hususan matilio yote ni original. Ya ndio maana ukiona kazi zangu zinavotoka zinatoka vizuri, gari inatoka kama gari mpya. Lakini pia inachangia na matilio ambayo nayotumia. Kwa hiyo matilio ni original, ni tofauti na watu wengine ambao wanafanya kazi kama nayofanya mimi, wanatumia matilio naweza kuita local. Yeah.
Mwaka jana kwenye Harmonize ulionekana kuwa kama sponsor kwenye Harmonize ya Harmonize ambayo alienda kufanyia Songea kama kitu kama hicho. Lakini mwaka huu na mwaka jana huo mwisho mwisho unaonekana kufanya kazi sana na wasanii wa Wasafi. Hii ikoje? Sasa hivi kuna ukaribu zaidi na Wasafi kuliko kwa kule kwa Konde Boy, ama kuna vitu gani ambavyo vinaendelea hapa kati? Na nimeona ofisini pia kuna picha ya Simba.
Yeah. Kuhusu picha ya Simba, huyo ni Ni mtu ambaye kanipa support mpaka sasa hivi Rider Car Painting au Rider King of Sound kuwa hapa. Ya, kwa hiyo hiyo picha ina umuhimu wake ofisini.
Zamani ilijulikana kuwa wewe ulikuwa ukifunga sound kwenye magari, lakini sasa hivi unaonekana kule umetoka umekuja kwenye kupaka rangi magari na kudesign show kama hivyo za magari. Hii ilikuwaje mpaka kuweza kutoka upande ule na kuingia upande huu wa huku?
Kwa sababu before kwenye kufunga mziki bado nilikuwa nafanya pimping. Kwa hiyo nilikuwa na pimp magari. Kwa hiyo hata kwenye ku painting, kupaka rangi magari pia ni bado ni pimping tu ile. Kwa hiyo niliona niongeze ujuzi kutokana na kazi zangu zote zinahusiana na magari. Na pia kama kuna vitu vingine ambavyo nitakuja kuvifanya mbeleni ni kuhusiana na magari tu. Kwa hiyo nakuwa naongeza hivyo.
Hapa huwa unapokea magari ya aina gani? Magari madogo kwa makubwa ama ni magari madogo tu?
Magari aina yote, mimi napokea gari aina yote. Yeah.
Mfuatiliaji wa Top Level Tz, kama ambavyo unaona hizi show za magari hapa mbele hapa zinavyoonekana, ni kwamba ni magari ambayo yametengenezwa kwa ubunifu wa aina wa hali ya juu. Hii inaweza ikawa gari ambayo imetoka miaka ya nyuma sana, ila jamaa anavyoifanya kitu unaweza kusema yani ni new model kabisa, vitu ambavyo huwa anavifanya. Brother Rider,
Yeah.
huu ujuzi ambao umejifunza na wewe unautoa vipi kwa vijana wengine kwenye hizi kazi ambazo wewe unaziendesha?
Mi ujuzi nautoa bure, kama kuna mtu atahitaji kujifunza, yeah, anaweza kaja kujifunza, natoa bure kabisa. Yeah.
Lakini kuna issue nyingine ambayo mimi hapa ni deal na wewe kwanza. Tumeona sasa hivi nimekuuliza swali uko na ukaribu na Wasafi. Na kuna ukaribu na hata ofisini kwako umeweka picha ya DiamondPlatnumz. Lakini kuna vitu ambavyo vilisemekana kuwa uko na ukaribu na mahusiano kidogo na dadake DiamondPlatnumz, Queen Darleen. Au tuweke sawa hapa. Wewe na Queen Darleen kulikuwa nini? Na au ndo maana Wasafi wakajisogeza karibu na wewe kuwa kulikuwa na ushemeji kidogo ndani yake?
Hapana. Hapana, haikuwa hivyo. Queen Darleen tulikuwa tunafanya naye kazi tu kama anavyofanya kazi na brother yake Simba.
Kwa hiyo hamna kitu kingine au unaficha sababu bidada ameolewa?
Hapana, hamna kitu kingine.
Changamoto zinakuwa ni zipi hasa katika utendaji kazi wako?
Da, changamoto kwa mimi kama mimi sioni changamoto kwa sababu kazi zangu ambazo nazozifanya ni kazi ziko vizuri, ndio maana watu wanavutiwa na kazi zangu, wanapenda sana kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo nikimfanyia mtu kazi ikawa kazi ni nzuri, akaiona ni nzuri, haiwezi kuwa kuna changamoto hapo. Yeah.
Yeye kufanya kazi alafu kazi ile baada ya kutoka mtu akakaa muda mchache akairudisha tena, labda umeifanya vibaya, umeikosea sehemu.
Oh, hapana. Hapana, si.
Tumeona gari ya Jonijo ilipelekwa kwenda kufanya ilipelekwa kwenda kupigwa rangi sehemu nyingine, lakini tukaja tukaiona tena ofisini kwako umeibadilisha rangi tena imekuwa nyeusi. Hii ilikuwaje Jonijo? Kuna kitu gani ambacho alifanya mpaka akaileta kwenye ofisi zako?
Ya, nahisi ni akupendezewa tu na kazi ambayo aliofanyiwa na wale, akaamua kuileta kwetu kuweze kuirudia, tukairudia, tumeifanya vizuri kama yeka fly. Yeah.
Rider tumtazame vipi hasa katika mambo haya ya upigaji rangi na kudesign mambo ya magari, show zake vile ambavyo zinakuwa? Tumtazame vipi hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaona kama nguvu inakuwa kubwa sana kwako katika mambo haya ya designing ya magari?
Unajua ukiona nia utafanikiwa. Na mimi nipo kwa sababu ya malengo fulani na fulani na mpango wa kuendeleza issue hii ya magari niweze kufika mbali, au na mpango wa kufungua kampuni nyingine tofauti na hii baadhi ya mikoa. Yeah.
Mfuatiliaji wa Top Level Tz, hii ni interview fupi na Rider ambaye ni mtu ambaye ni kijana ambaye anapambana kweli kweli na kazi zake huwa zinaonekana vile ambavyo huwa vile ambavyo vinatoka. Ukiangalia gari ya DiamondPlatnumz ile V8 nyeusi, ni brother ambaye ametengeneza ile show ya mbele ile. Ukiangalia gari ya Mama Dangote, wasanii wengi wa Wasafi huwa wamewatengenezea vitu, na pia kuna watu wengine wakubwa sana kwenye serikali anatengenezea zile show za mbele za kwenye magari. Huwa gari hata kama ilikuwa ya miaka ya 90 na ngapi huko 80 na ngapi, unaweza ukajua gari ya mwaka 2020 au 2019. Ni brother ambaye Anajua kutengeneza show kweli kweli za magari. Kwa hiyo kama una gari yako ambayo unahisi yani hutaki kutoki nayo kwa sababu ya show yake, bwana utakuwa unachelewa na unaionea sana hiyo gari. Hebu isogeze hapa kwa brother Laida uone itakavyotoka. Unaweza ukasema ni gari ambayo imetengenezwa miaka hivi karibuni, kwa sababu brother namuamini kutokana na kazi zake vile anavyozifanya. Mara ya kwanza kuiona gari ya Diamond Simba, nilijua labda Simba atakuwa ameiagizia vile vile ilivyo. Ukiangalia maunyama ambayo ameyafanya bro mule kwenye ile gari, unaweza ukaamini hichi kitu ambacho nakiongea hapa. V8 model ya zamani inaweza jamaa anaibadilisha na kuwa new model. Ni brother ambaye anapambana kweli kweli. Laida.
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa timu yako.
Pamoja sana, karibuni sana.
Una neno gani la mwisho ambao unaweza kuambia wateja ambao wanatamani kuja kwako?
Wateja waje tu, nafikiri wanaona kazi ambazo nazifanya hazina kasoro, gari inatoka kama mpya yani. Yeah.
Queen Darleen hajaleta yake.
Queen Darleen ashaleta. Ashaleta gari.
Lakini ilikuwa bure.
Hapana, analipia.
Mitandao ya kijamii labda watu wakutafute kivipi waweze kupata, kwa sababu kuna wengine wanaona interview wanataka kupata huduma yako.
Ya, ukiingia kwenye Instagram ukiandika Laida Car Painting and Upgrade utanipata pia. Ukiandika Laida King of Sound utanipata pia. Yeah.
Asante. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, ilikuwa ni interview na Rider, mtaalamu kabisa wa kutengeneza show za magari. Maeneo ya Popobawa ndio ofisi ambazo zinapatikana Magomeni hapa. Hii ni Top Level Tz. My name is Ngovezi Don. Thank you.